Katiba Warioba ishakulinda wewe, ishakutoa kwenye lawama kwamba wewe hulaumiki na CCM sema hii ndio katiba unayotaka Tanzania. Lakini kwa nini huwatakii mema wafaidika wa mwanzo wa katiba hii? Ni ndugu zako Wazanzibari. Sisi ndio tutafaidika mwanzo, kwa sababu sisi tumefungwa jela, tumefungwa minyororo tangu wakati wa Nyerere mpaka sasa hivi Kikwete anaendelea kutufunga Wazanzibari. Sisi hichi kiti kinachotumika cha Umoja Mataifa hichi kiti hichi sio cha Tanzania bwana, wala sio cha Tanganyika. Hichi kiti ni cha Zanzibar, shafahamu? Lakini Wazanzibari tumenyimwa, tumenyang'anywa kiti chetu. We Mama Samia umekaa kimya. Hiyo kujenga barabara na nini, hata ujenge barabara za dhahabu hazina maana. Wazanzibari hatuna uhuru wa kujitawala mpaka leo. Sisi tunachaguliwa rais kutoka Dodoma, na wewe unajua Mama Samia. Ndio maana ameanza speech yangu kusema Mama Samia, wewe ni mbinafsi, unaangalia wewe na maslahi yako na familia yako, huna faida yote kwa Wazanzibari. Wewe ni Muislamu na Uislamu tunakubali, binadamu sote tunakubali kwamba kila unachopewa kwenye maisha, kila kinachotokezea, huo ni mtihani wako. Wewe umepewa mtihani. Hata mie ni mwenyekiti wa baraza la wazee, mimi siwezi kujisifu. Hao wote wanaweza kushika nafasi yangu mimi na wakafanya vizuri zaidi kuliko mie, lakini Mwenyezi Mungu tukanipa mimi huu, naona mimi ni mtihani wangu, si uhodari wangu, huu ni mtihani, mie haunipi usingizi. Hii nchi Mama Samia, ufisadi umekushindeni. Ufisadi tu unalitoa ripoti na CAG hii hapa. Mama Samia, wizi huu umefanyika, ufisadi umefanyika. Kwa hivyo hakikisha unaondoa ufisadi. Umeshindwa kuondoa ufisadi, umefeli kuondoa ufisadi. Kwa hivyo maana yake nini? Hufai, ondoka wewe na chama chako nyote, mshachoka, hamwezi tena kuongoza nchi.